Yaani danga ni mchepuko wa mwanaume au hata mwanamke naye danga.
Yaani mtu ambaye hatulii sehemu moja, anatangatanga.
Yaani danga ni mtu anayefanya hicho kitendo kwa maslahi.
Kwa upande wangu neno danga ni mtu ambaye yani unakuwa huna malengo naye ila unaishi naye katika mahusiano.
Habari yako mtazamaji, pasi na shaka ujambo na karibu katika kipindi hiki bora na maridhawa kabisa cha Nyayo za Mswahili. Ni kipindi ambacho kimejikita zaidi katika maswali na majibu, lakini katika maswali hayo yametopea bahari katika lugha yetu aushi ya Kiswahili. Kama kawaida, kuletea kipindi hiki ni mimi sahiba wako Muhidin Dualeka, sambamba na Abdallah Lupa ndiye ambaye yupo nyuma ya kamera. Na bila poteza wakati, leo kipindi chetu hiki cha Nyayo za Mswahili kuna neno ambalo adhimu na ni mashuhuri, wanajamii wamependa kulizungumza neno hili. Je, wafahamu neno danga? Wafahamu neno danga? Kwa mtazamaji, waweza ukacharaza hapo chini katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Na kwa kukujulisha tu kwamba kipindi chetu leo kimekita kambi katika maeneo ya Ubungo hapa jijini Dar es Salaam, katika jengo ambalo ni adhimu kabisa la EACL, yani ni jengo la wafanya biashara alijawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Baki nasi mpaka pale tutakaposema kwaheri. Bwana, mambo vipi?
Fresh kwema.
Kwema, namshukuru Mungu. Kwanza kabisa jitambulishe kwa majina yako.
Yeah, mimi naitwa Joshua Daudi aka BM Boy.
BM Boy.
Yeah.
Na mbavu kweli.
Yeah, mimi mwanamuziki.
Unanionaje mwili wangu?
Fresh tu.
Mambo vipi?
Fresh.
Hebu jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Daniel aka Double D.
Bwana wote Double D. Sasa kitu kimoja, watazamaji wanakutazama sasa kwa wakati huu. Wewe kama wewe Double D, si ndio wewe au wewe Double D? Double D wewe BM Boy. Bwana, kipindi chetu hiki cha Nyayo za Mswahili ni kipindi ambacho kimetopea bahari katika maswali na majibu, lakini kwa lugha aushi ya Kiswahili. Sasa kipindi hiki leo neno lake ama anwani inasema kwamba danga. Wewe kama wewe ukisikia neno danga waelewa vipi hapo?
Mimi kama mimi nikisikia neno danga naweza kusema naelewa ni anaweza kawa mtu anatumiwa kimapenzi ila kwa faida ya mtu fulani. Kwa mfano mtu anaweza kumtumia mtu kama danga lake. Kwa mfano kwambia mtu ana danga lake sijui linamlea hivi na hivi, nampa miela, ndio ninavyoelewa mimi.
Unaelewa wewe? Bwana mtazamaji, hayo ni mazito kweli kweli. Hebu kwanza naomba nikae katikati nimfaidi Double D hapa. Mtazamaji, kama ulivyoweza kumsikia mbavu ya mtu kabisa, yeye kaeleza vile ambavyo anavyojua maana ya neno danga. Hebu ngoja niamie basi upande wa pili hapa. Eti Double D, wewe unaposikia neno danga unaelewa vipi? Usimuige mwenzio, lakini wewe kama wewe katika halmashauri ya kichwa chako wasema vipi hapa?
Na mimi ninavyojua neno, maana ya neno danga. Danga ni mtu yule, yani ni sawa na mwanamke ambaye labda ana wapenzi wengi, umeona, kwa kila mpenzi wake amempa sehemu yake. Yani kwamba huyu hapa ni sehemu hii hapa kunipa hela, huyu hapa kunisuka, huyu hapa. Kwa ndio maana naelewa neno maana ya danga, danga.
Bwana mtazamaji, siwezi nikatoa hukumu kwa sababu sijajua katika kamusi ya Kiswahili imeeleza vipi neno hili danga. Lakini sasa ukiachana na maana hiyo ambayo uliotoa, na kwako kwa mwili nyumba hapo kidali. Kwanza umesema msanii.
Yeah, mimi msanii wa muziki.
Msanii wa
Yeah.
muziki wa maudhui gani?
Muziki wa Bongo Flava, nafanya muziki tofauti tofauti.
Lakini sasa kwanza kabisa kabla hatujaelekea katika mambo yako ya muziki, kwanza wasalimu watu watatu walikutazama kwa wakati.
Kwanza namsalimu mamangu mzazi Priska Msangawale, yupo Songwe. Pili namsalimu dada yangu anaitwa Naomi Msangawale, yupo Mbeya pale. Watatu nasalimu familia wadogo zangu wako Songwe pia na mama.
Toa ujumbe wale ambao uliowasalimu, lakini pia hata kwa wanaotazama kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili, toa ujumbe.
Ujumbe wangu kwa watu wote wanaotazama kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili, tulinde utamaduni wetu kiwa kama Waswahili, tulinde kacha yetu Kiswahili. Kwa kizungu wanaweza kusema kipaumbele, Kiswahili ni priority yetu. Kwa ni kipaumbele chetu Kiswahili, tujaribu kukitunza kwa mantiki ya kiwe endelevu, vizazi na vizazi wanavyokuja watu waendelee kuwa na hii culture ya Kiswahili, kwa sababu ndo tunajivunia Kiswahili, sisi ndo lugha yetu ambayo inatutambulisha Afrika na dunia. Yeah.
Na hapo hapo kwa
Pia binafsi najivunia kuwa Mswahili. Nachowashauri tutunze kacha yetu. Kiswahili ni kacha yetu, tuitunze.
Sawa sawa, natumai mpaka hapo watazamaji wa kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili watakuwa wamekuelewa zaidi kwamba watu wazidi kujikita zaidi katika lugha yetu aushi ya Kiswahili. Na narudi sasa kwako wewe Double D hapo, hebu kwanza wasalimu watatu.
Kwanza kabisa nipende kuwasalimu watu watatu. Wa kwanza kabisa akiwa ni Blues Comedian, anapatikana pale pande za Tunduma. Ya wa pili pale akipatikana pande za Tunduma Pixel One Man. Na ya tatu kabisa nikimsalimu Ruge King akiwa Kigamboni pale.
Haya, tuma ujumbe wa kina Ruge wakikusikia na kutazama kwa wakati huu, wanasema kweli Double D katoa ujumbe maridhawa kabisa.
Ebane wanangu, mimi nawakubali, shout out sana, tufuatilie nyayo za Kiswahili.
Naam, mtazamaji, mpaka hapo umeweza kuwasikia ndugu zetu hawa wawili jinsi gani ambavyo wametohoa ili neno danga kwa vile ambavyo wao kama wao wanavyoelewa, na je, katika jamii vile ambavyo inavyochukuliwa ni kweli maana halisi iliyokuwepo katika kamusi ya Kiswahili. Mimi ni Muhidin Dualaika sambamba na Nyakaso machachari kabisa Abdallah Lupa ambaye ndiye anakuletea picha ngavu kabisa. Bado usibanduke, baki nasi mpaka pale tutakaposema waheri. Na mtazamaji, bado tumesalia hapa hapa katika maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam, katika jengo hili adhimu na ni maridhawa kabisa ambalo serikali kama serikali wameamua kuweka uwekezaji ambao ulikopo maradufu kabisa, EACLC, jengo la wafanya biashara. Na moja kwa moja nipo na mrembo hapa kabisa, yeye mwenyewe utapata kumsikia. Mambo vipi?
Poa.
Jitambulishe kwanza kwa majina yako.
Naitwa Zamaya Siraji.
Zamaya.
Siraji.
Kwanza kabisa Zamaya Siraji, nikupe hongera kwa kupendeza.
Asante.
Siri yako hasa ni nini wewe mpaka umependeza hivyo?
Sina siri, mimi nimevaa tu basi.
Sasa kuna kitu kimoja, Nyayo za Mswahili leo imepita maeneo ya EACL hapa katika jengo la wafanyabiashara kuja kujua jinsi gani ambavyo wana wa Afrika ya Mashariki namna gani ambavyo wanaongea kwa lugha sanifu ya Kiswahili. Labda sasa hapo napokuuliza jambo hili la neno danga, wewe kama wewe waelewa vipi?
Danga.
Ingekuwa vizuri mtazamaji umjibu anakuangalia muda huu.
Ni mchepuko wa mwanaume akitoka nyumbani anaenda kwa danga yake, anakuwa mchepuko wake badala ya mkeo.
Yani hebu toa sauti mtazamaji apate kusikia na kujua maana.
Yaani danga ni mchepuko wa mwanaume au hata mwanamke naye anaweza akawa. Kwa hiyo danga kwa upande wangu mimi nitasema mwanaume, yaani akitoka nyumbani au atakapotoka sehemu yoyote anaweza kaenda kwa danga yake. Yaani anakuwa kama ni mtu ambaye yaani anatoka naye baada ya kumsaliti mwanamke.
Oh, ndo maana hiyo.
Eh.
Bwana mtazamaji, mazito mpaka kijasho kinanitoka na namuona mpaka nyakaso wangu machachari kabisa Abdallah Lupa anatabasamu kwa jinsi gani ambavyo maana ya neno hili danga tuliopewa na mrembo kabisa huyu. Lakini wewe kama wewe mtazamaji waweza kujua maana halisi ya neno danga, waweza kucharaza katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Bado tupo kwake hapa, tutapata kumsikia mambo mawili matatu. Sasa kwanza kabisa nataka tukupe abra, yani fursa ya kuwasalimu hata watu watatu.
Mamangu anaitwa Esther, anakaa Zanzibar, namsalimia. Na babangu anakaa Tanga, anaitwa Siraji, namsalimia. Na mdogo wangu wa mwisho anakaa Tanga, namsalimia.
Haya, kwa kumalizia malizia sasa, maana Abdallah Lupa kashatoa macho pale, anakwambia aliposikia ile neno Tanga na Zanzibar. Tanga na Zanzibar ni watu mashuhuri katika masuala yetu yale mambo ya faragha, lakini sitaki niingilie huko, sitaki niingilie huko. Hebu toa ujumbe ambao ulikuwa maridhawa kabisa, endapo wakikusikia na kuona hivi sasa wanajua kule mwanetu katoa ujumbe wenye kunasihi ama wenye kutoa maana ambayo wao kama wao itawapa faida. Ujumbe wowote ule.
Utakawapa faida.
Wowote wewe bwana, jamani, labda nenda disco, someni sana. Yaani wewe unavyofikiria wewe yani.
Wanaume msiwasaliti wake zenu, inauma sana.
Bwana, hebu wanaume inawahusu. Hebu msikilize kwanza bibi, hebu toa sauti kwanza wanaume wote wanaotazama Nyayo za Mswahili wapate kukusikia.
Wanaume msiwasaliti wanawake zenu, inauma sana.
Aise, hebu ngoja kwanza, hebu ngoja. Ishawahi kukukuta nini?
Haijawahi nayo. Haijawahi, ila wapo wanaofanya hivyo, wakuja kufanya kwa upande wangu mimi najua kabisa wanatoka na mtu fulani. Inakuwa inauma, sema ndio hivyo.
Kwa hiyo unaamua tu ile kaja mwenyewe mimi naenda naye.
Siwezi kwenda naye sababu najua mimi mwenyewe kwamba inauma.
Basi bwana, mimi nikushukuru sana.
Aya, sawa.
Umekuja kufanya manunuzi?
Nimekuja kuangalia.
Basi Abdalla Lupa utaongozana naye, maana na wewe kaja kufanya mambo ya manunuzi, au unasemaje?
Aya, sawa.
Na mtazamaji, mpaka hapo umeweza kumsikia mrembo kabisa huyu kutoa maana ya neno danga. Wewe kama wewe mtazamaji, waelewa vipi kuhusu maana halisi ya neno danga? Mimi ni Muhidin Dualaika. Bado tumesalia hapa hapa katika jengo hili jipya kabisa na la kisasa la wafanyabiashara, alijawahi kutokea ukanda huu wa Afrika ya Mashariki, si lingine ni EACLC. Baki nasi. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kushuhudia kwa wale ambao walopita kutoa maana ambavyo wanavyojua wao, lakini bado tumesalia eneo hili hili la Ubungo hapa hapa jijini Dar es Salaam, na nipo na vijana wenzangu hapa, wao kama wao neno danga wataeleza vipi kwa vile ambavyo wanavyodhania wao. Acha nianze na upande wa kulia. Habari yako?
Salama kama kawa.
Kama kawaida, jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina anaitwa Abduli, ni mkazi wa External Ubungo.
Wewe ukiacha na external, wewe kama wewe asili yako ni wapi?
Mimi asili yangu ni Manyara, Kiteto.
Mashallah, hongera sana. Na narudi sasa upande wa kushoto. Mambo vipi?
Mzima.
Mzima. Hebu muangalie pale mbele ya kamera pale wapate kukujua zaidi. Jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Ikram Maulidi,
Jina maridhawa kabisa. Mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Manyara.
Sawa kabisa. Na siku ya leo bwana, kuna neno hili danga. Wewe kama wewe ukisikia neno danga wafahamu vipi?
Danga kwa upande wa mwanamke au mwanaume?
Wewe unavyoelewa kama mwanamke au mwanamke unavyoelewa
Ni kwa mfano mwanamke, yaani mtu ambaye hatulii sehemu moja, anatangatanga, na akiwa kama na mume mmoja haridhiki, anatoka kwenda kutafuta mtu mwingine, mwanaume mwingine,
Maana ya danga kwa mwanaume.
ndio maana yake. Kwa mwanaume nao ndio hivyo hivyo.
Bwana, ngoja kwanza nihamie upande wa pili kwanza huko. Wewe na unavyosikia neno danga unaelewa vipi?
Kwa upande wangu neno danga ni mtu ambaye yani unakuwa huna malengo naye, ila unaishi naye katika mahusiano. Kwa hiyo anakuwa danga lako, unakuwa unamtumia kwa ajili ya kitu fulani, unafuata jambo kwake.
Kama jambo gani sasa?
Kwa mfano unakuwa na danga kwa ajili ya kukupa pesa tu.
Pesa peke yake, anakupa pesa peke yake.
Pia yani inategemeana pia hilo danga lako linakuwaje.
Wala mtazamaji, siku ya leo bwana, mambo mazito kweli kweli, mpaka kijasho kinanitoka. Lakini sasa hebu wasalimu hata watu watatu.
Salamu yangu ya kwanza iende kwa Jumba kama Jumba hapo maeneo ya External. Salamu ya pili kwa mdogo wangu Moshizu. Salamu ya tatu kwa mdogo wangu Kila. Nadhani inatosha.
Toa wape ujumbe sasa, au toa ujumbe kwa wanayetutazama kwa wakati huu, waone kweli ndugu yetu katoa ujumbe ambao ulikuwa bora.
Ujumbe ni kupambana sana, kuhaso sana, maisha ni kupambana. Hivyo pia.
Maisha ni kupambana, maisha ni kupambana, kashasema ndugu yetu. Na mimi upande wa kushoto hapa, hebu wasalimu watu watatu pale.
Salamu ya kwanza naipeleka kwa mamangu mzazi. Ya pili namsalimia Bwana. Alafu ya tatu naipeleka kwa Samueli Malima. Sawa.
Toa ujumbe sasa, wanakutazama wakati huu, uwafurahishe, uwaburudishe, ama uwafunze kwa namna yoyote.
Kikubwa tuombe mwisho mwema.
Mwisho mwema.
Ndio.
Basi mimi niwashukuru sana bwana.
Sawa.
Pamoja sana.
Poa poa.
Na mtazamaji, mpaka hapo umeweza kusikia kila mmoja jinsi ambavyo alivyoelezea neno hili danga. Je, katika kamusi yetu ya Kiswahili ili neno danga yaenda sawa kwa vile ambavyo kwa maana walizozitoa? Mimi ni Muhidin Gwalaika, bado tumesalia hapa hapa EACL, jengo jipya kabisa ambalo lafanya biashara halijawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Baki nasi. Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili, bado tumesalia hapa hapa katika jengo jipya na ni bora maridhawa kabisa la EACLC, jengo la wafanya biashara ambalo halijawahi kutokea katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Waarabu wanakwambia ama shughul mabadu ushung. Kama unaweza kumuona ninavyosema hivi nina maana ama shughul mabadu ushung, na kweli naona shughuli yenyewe. Mambo vipi?
Poa.
Kwanza hebu jitambulishe kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Natasha Abubakari.
Natasha, siri ya wewe kuwa na bashasha muda wote ni nini?
Cha kwanza niseme shukrani sana, yani nitoe shukrani kwa, najua mmekutana na watu wengi. Cha kwanza natanguliza shukrani ya yani kuniteua mimi, tuseme kunifuata mpaka mimi, kuniomba tuje tushiriki katika hichi kipindi. Lazima niwe niko na furaha yani.
Sawa sawa, furaha lazima uwe nayo. La kwanza, mrembo, umependeza kweli kweli, na kipindi cha Nyayo za Mswahili mpaka imekuteua, ina maana kuna kitu tumekiona ndani yake.
Cha kwanza
Hiyo siri yangu nitakwambia baadaye. Na kipindi hiki cha Nyayo za Mswahili ni kipindi ambacho kimetopea bahari katika lugha yetu aushi ya Kiswahili. Unatoa neno la Kiswahili alafu wewe kama wewe unatohoa au unatoa maana halisi ambayo unaijua wewe. Neno la leo ni danga. Wewe kama wewe unafahamu vipi hapa?
neno danga kwa jinsi mimi ninavyolifahamu lina maana ya yani, danga ni mtu anayefanya hicho kitendo kwa maslahi. Kivipi? Mimi yawezekana nikawa sina kitu chochote, lakini ile nikisema nitoke hapa niende sehemu fulani, yani tuseme nikashiriki tendo la ngono bila, yani tuseme bila kuwa na mtu wangu au nini, yani kitu chochote kile hatuna naye yote, basi ukienda tu shiriki na ile tendo, mtu anakuletea maana ya nini ya ule danga. Na ipo hivi, unaweza ukaenda kwa mara moja watu wasikuite, lakini ile kwa mazoea ndipo ndo mtu aenda unasikia mtu anamuita huyu mtu ni danga danga, unakuta. Na sasa hivi maneno sasa hivi watu wa mtaani wanakwambia huyu danga wa Manzese, huyu danga wa huku, kila mtu wako na majina yao.
Acha nishushe pumzi kwanza, kwa maana siku ya leo ilikuwa nzito kweli kweli mpaka kijasho kinanitoka. Na wewe mtazamaji, wewe kama wewe pia waweza kushuhudia kwamba siku ya leo ina uzito ndani yake, mpaka Nyakaso Abdalla Lupa anaweza kutabasamu muda wote kutokana na uzito wa neno hili danga na majibu ambayo tunakutana nao. Labda sasa umesema nani?
Naitwa Natasha Abubakar.
Oh, Natasha, umenikumbusha mbali kweli kweli, lakini simalize uondo. Sasa dada Natasha, wewe kwanza ukiachana na neno hili la danga, maana ambayo ulioitoa hiyo, kuna kitu kidogo nataka nifahamu na mtazamaji kwa faida yake. Umesema kwamba ni kitendo cha kutoka kwenda sehemu nyingine kushiriki tendo lile. Hebu nifahamishe vizuri hapo, kutoka kushiriki lile tendo. Sasa endapo kama una mtu afu ushiriki naye tendo, pia unaweza kaitwa danga.
Hapana,
Kwa hiyo mpaka ushiriki.
mpaka ushiriki.
Aha, basi tuma salamu kwa watu watatu.
Natuma salamu kwa dada yangu, pia natuma salamu kwa kaka yangu na ndugu jamaa na marafiki wote wanaonizunguka.
Hakika sio mchoyo. Haya, ujumbe wako ambao unasubiriwa kwa wakati huu, hebu toa ujumbe kwanza. Labda jamani, mimi Natasha nataka nyinyi msome, au jamani Natasha nataka kwamba siku fulani iwe hivi na hivi. Ujumbe au ushauri.
Ujumbe wangu mimi ninaweza kusisitiza tufanye kazi kwa bidii, yani tusitafute pesa zisizo za halali, tutafute pesa za halali. Tutafute pesa za halali.
Nimeshakuelewa. Basi bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante.
Basi Abdalla Lupa atakusindikiza hapo. Na mtazamaji, mpaka hapo umeweza kumsikia dada Natasha kwa jinsi ambavyo yeye kama yeye ameweza kuelezea neno danga kwa maana yake ambayo anaijua yeye. Lakini je, kwenye kamusi yetu adhimu ya Kiswahili inaeleza vipi kuhusu na neno hili danga? Usiondoke, baki nasi hivi sasa mpaka tamati. Mimi ni Muhidin Dualaika sambamba na Abdullah Lupa. Mtazamaji, natumai umeweza kuwashuhudia kila mmoja kwa jinsi gani ambavyo yeye kama yeye kajaliwa kutoa maana ya neno danga kwa vile ambavyo anavyojua yeye. Lakini sasa wote wametoa maana ya neno danga, lakini je, katika kamusi yetu ya Kiswahili, je, maana ambayo waliotoa wao ni maana halisi iliyokuwepo kwenye kamusi ya Kiswahili? Na mtazamaji, kwa mujibu wa kamusi ya Kiswahili, neno danga maana ya kwanza ni kijana ambaye aliyepata malezi yaliyokuwa mazuri. Hiyo ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ni tunda ambalo lililokuwa bichi lakini halijakomaa. Kwa hiyo kama nilivyokuhabarisha hapo awali kwamba neno hili ni ya visawe, yani ina maana zaidi ya mbili, na hapo utaweza kuona mbele ya runinga yako maana nyingine ambazo tulizozibainisha. Ulikuwa nami Muhidin Dualaika sambamba na Abdullah Lupa. Tukutane tena mpaka wakati ujao. Shukran jamil. Baadhi.